Ukiambiwa tu Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, unatafuta tatizo. Kwa hiyo mabinti, imani inakwenda na kufanya nini? Na kukataa. Na nyinyi vijana hivyo hivyo, na wazee hivyo hivyo, na watu wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kitu muhimu sana leo, ili uinuliwe, jifunze kukataa kila kitu kinachokufanya imani yako idhoofike. Katika Waebrania sura ile ya 11, Waebrania sura ile ya 11, ukisoma mstari wa ngapi? Tusome wa 23 na 24. Hasa tusome 24, mwingine mtasoma nyi wenyewe. Paulo, Biblia inasemaje? Inasema nini?
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 24. Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Akafanya nini? Akakataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu alijua ya kwamba nikikubali tu kuwa mtoto wa binti Farao, maana yake nimemwasi Mungu wangu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya nafikiri ya ngapi? Nakumbuka sana. Nataka tusome vyote leo, nataka niwaonyeshe vitu muhimu sana. Nisome kitabu cha Mwanzo, Paulo. Mwanzo, Biblia yangu inaniambia kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Some hapo. Halafu mimi nikiwa nafundisha jambo zito sana, najua kwamba huwa sitaki haraka. Soma mstari ule wa 5. Wanzie wa 5. Nasemaje? 39.
Mwanzo sura ya 39 mstari ule wa 5, Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Yeah. Yes. Yes.
Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Yes. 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 Endelea.
Mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Endelea kabisa. Yes. Yes.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri
Naye Yusufu alikuwa mtu wa namna gani?
mzuri
Mzuri sana.
na mwenye uso mzuri.
Tena alikuwa kanapendeza na uso wake sio kama wa kwetu uliokunjamana huu.
7, ikawa baada ya mambo hayo,
7. Baada ya mambo hayo sasa, mke wa bwana wake, mke wa Potifa,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
akaanza kumtamani Yusufu.
akamwambia, lala nami.
Akamwambia, Yusufu, naomba tulale pamoja, lala na mimi.
Lakini akakataa.
Yusufu alifanya nini?
Akakataa.
Akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu
Akamwambia, mume wako amenifanya, ameninua, ameniweka kila kitu, hajui kitu chochote hapa kabisa.
nyumbani, na vyote alivyo navyo
Vyote alivyo navyo Potifa
amevitia mkononi mwangu.
amenipa mimi
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
kabisa. Yes. Yeah. Yeah. Safi.
Nifanyeje ubaya huu
Nitafanyaje ubaya huu mkubwa namna hii nikamkosee Mungu wangu?
mkubwa nikamkose Mungu?
Ndio maana wanasema mabinti wanaobeba mimba mnapenda nyinyi kabisa.
Na vijana mnaopiga mimba wasichana ni maamuzi yenu. Na Wakristo wanaoamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa, mnaamua nyinyi. Na kuwa na mapepo ni maamuzi yenu. Msiwe mnamsingizia shetani. Mwacheni. Sasa unavaa nguo fupi halafu zinaonyesha mpaka nguo za ndani. Si unatafuta? Biblia inasemaje? Wanawake na mabikira na wasichana wa zamani walivaa nguo zenye kusitiri. Leo wasichana wangapi wanavaa nguo za aibu? Halafu shetani, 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 shetani amenijaribu. Anakujaribu wapi? Lazima tufike mahali tukatae. Musa anakuwa mtu mzima, akili yake anasema siwezi kuitwa mimi mtoto wa binti Farao. Ni afadhali niondoke nikapate mateso kuliko kujifurahisha na vitu vya anasa. Yusufu naye anaambiwa hivyo hivyo, anapendwa na mke wa bosi wake, anasema nitafanyaje ubaya wa namna hii? Sio nimkosee Potifa, nimkosee Mungu wangu. Imani inathibitishwa na kukataa. Amen. Kuna watu wengine wanashangaa nini? Eti anaambiwa hutaolewa, hutaolewa kabisa. Kuna nani? Kuna mtu hapa, hapa mtu, hapa mtu. Yaani kuna mtu hapa. Ni mtaalamu. Biblia inasemaje? Nisomee Methali Paulo. Methali 14:15. Biblia inataja kitu cha maana sana. Na hicho ndicho Wakristo wengi wanacho. Methali 14 mstari wa 15. Biblia inaeleza mtu asiyekataa ni wa namna gani? Mtu ambaye hawezi kusema hapana. Mtu ambaye hawezi kusema shetani huwezi. Mtu ambaye hawezi kusema kwamba sitaki kufanya uzinzi, sitaki kufanya uasherati na wewe, sipendi, ondoka. Mtu ambaye hawezi kukataa anaitwaje?
Mjinga huamini kila neno,
Mjinga hukubaliana na kila neno analoambiwa.
bali mwenye busara
Bali mtu mwenye busara anayemcha Mungu wa kweli
huangalia sana aendapo.
huangalia sana mambo anayoambiwa. Tutakapofikia tupate Wakristo wasiokubaliana na maneno anayoambiwa, tumewini. Tumelipata kanisa. Tumepata watu watakaobarikiwa. Tutapata watu watakaofunguliwa wanaokataa. Leo watu wanaabudu huku wanazindika. Inashangaza sana. Leo watu wanafika mahali wananunua mafuta. Kama angalieni, yuko pale na Nyakato pale Mwanza. Alinunua mafuta akaenda kuyapaka, ameuka, anatembea sasa Mwanza. Na wengine mnao nyumbani mnapaka, utachukuaje maji? Mtu atakwambiaje kwamba haya ni maji ya baraka? Huu unayamwaga mlangoni, huu unamwaga sijui kwenye nini. Sijui akili yetu imekuwaje. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya mkutano, halafu anafanya ru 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 ru, anawaangalia watu ru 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 ru, halafu anasema ru, halafu wanaanguka. Hapo Mwanza kulikuwa na mkutano hapo. Mimi na mzee wetu Elias Kashambakani tukasimama kwenye tuta pale Furahisha, tukasema aje sasa apulize, hakuna wa kuanguka hapa. Na mapepo yao yanajua wala hakutuelekea. Anawafuata fuata watu, halafu wanalala. Mkristo.
Na watu wanapenda, wanamiminika, wanakwenda, wanabishwa hayo maneno ya uongo kwa sababu hawawezi kukataa, wanakubaliana na kila neno. Mjinga hukubaliana na kila analoambiwa.